Na moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya biashara. Simiyu. Baraza la Taifa la Biashara TNBC limeiomba serikali kutunga sheria mpya ya kulinda ardhi na viwanda vya kusindika mazao ili kudhibiti uvamizi wa maeneo ya umma unaofanywa na baadhi ya wananchi. Ombi hilo limetolewa na katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Goodwill Wanga alipozungumza kwenye kikao cha baraza la biashara mkoa wa Simiyu kilichofanyika mjini Bariadi. Amesema wapo baadhi ya watu na taasisi binafsi wamekuwa wakivamia na kuanzisha shughuli za kibinadamu katika maeneo ya umma. Amesema hali hiyo imekuwa ikisababisha migogoro na kupunguza maeneo ya uwekezaji wa viwanda nchini vinavyoweza kuongeza pato la taifa.
Kwamba kila eneo ambalo ni la kilimo basi uunde utaratibu au kanuni au sheria ambayo itahakikisha hiyo ardhi inabaki kuwa ni ya kilimo, lakini pia hiyo sheria na kanuni hizo zisaidie kuvutia uwekezaji wa viwanda vya kusindika mazao.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mkoa wa Simiyu John Sabu ameliomba Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kukasimu madaraka kwa maafisa ardhi na mazingira wa halmashauri ili kuondoa matatizo yanayowapata kwenye biashara zao.
Kwani hii halmashauri haina watu wa mazingira? Kwa nini wasipewe jukumu hilo? Ikawa ni rahisi tu leo ukipata vihela vyako, nimepata kiwanja pale na kina hati na umekibadilisha kimekuwa katika matumizi ya petrol station, unamuita mtu ambaye yuko wilayani ambaye anakijua kabisa na kiwanja.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wameiomba ofisi ya makamu wa rais inayosimamia muungano na mazingira kujenga ofisi za NEMC kwa kila halmashauri. Wamesema kusogezwa karibu huduma hizo zitapunguza gharama na kuchochea ukuaji wa maendeleo.
NEMC na wakala ikiwemo na wao mpaka uandae wewe mwenyewe usafiri uwafate kule, uwabebe kwa gharama zako, uwapeleke na kuwarudisha kule kwa gharama zako. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ukiangalia unaona huu mfumo ni kandamizi na unasababisha viashirio vya wazi kupelekea hata kutoa rushwa.
Ikiwezekana ofisi za mamlaka haya zishuke mkoani, aliyepata leo pesa apate eneo, aende akaguliwe, afanye biashara.
Hii ni STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.